Sakata ambalo lilishika vyombo vya habari ni pamoja na lile ambalo lilikuwa linamhusu Haji Manara na aliyekuwa mke wake Rushaynah, mke mdogo huyu. Tunafahamu toka stori zimeanza kwamba wawili hawa hawako pamoja tena, kila mtu kachukua hamsini zake. Rushaynah ameonekana kuwa ana post sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye Insta story. Amekuwa akiweka vijembe na utani mbalimbali ambao watu wamekuwa wakimtania, basi yanauchukua na kuuhamishia moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Sasa kuna wimbo hapa ambao ameushare pia kwenye ukurasa wake wa Insta story akiambatanisha na picha hapa, picha yake akiwa ameshika simu, lakini kinacho play kwenye picha hiyo unayotazama hapo ni wimbo wa Hamisa Mobetto. Wimbo huo unafahamika kama X. X tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa naye mkaachana na kila mtu akaendelea na maisha yake, so anamaanisha huenda ujumbe huu ni kwenda kwa Haji Manara. Nafahamu wimbo huo unaimbwa kama anayemiliki ex wake ni nani, aendelee kumridhisha ili asipige simu. So huenda Haji Manara anapiga simu kwa Rushaynah, maybe warudiane na nini, kwa tafsiri ambayo ye Rushaynah kupitia kipande hiko cha wimbo tunafahamu ex wake ni Manara bwana. Sasa huenda kijembe hicho anachokituma anakituma moja kwa moja kwenda kwa Haji Manara. Hem, sikia hapa kionjo hicho kwa ufupi tu, afu tuendelee na story hii.
Wangu jamani, anayemiliki ex wangu nani? O basi amnogeshe asipige simu kwangu. Mwanangu jamani, anayemiliki ex wangu nani? O basi amnogeshe asipige simu kwangu.
Nadhani umepata nafasi ya kusikia jinsi ambavyo ameweka kipande hiko cha wimbo, lakini pia na picha ambayo ameishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hivyo bwana, anayemiliki ex wake amnogeshe vizuri ili asiendelee kumpigia simu, kwani inavyotafsiriwa ni kwamba ex wake anampigia simu na anayempigia simu basi atakuwa ni Haji Manara kwa mujibu wa story inavyoenda na kwa jinsi ambavyo kila kitu kinaendelea huko kwenye mitandao. Lakini kwa mimi sidhani kama inaweza ikawa ni hivyo, huenda tukaamua tena kuweka tu ujumbe, sababu kwa kile ambacho Haji Manara alikizungumza, voice note ambazo zilisikika, huenda Haji Manara kasha move on kabisa, yuko na maisha yake mengine, lakini unajua tena wanawake na nini, kwa hiyo anaamua tu kuweka hivyo kama kijembe tu, lakini huenda kila mtu kashachukua hamsini zake. Tumeona pia Rushaynah ameanza kujichanganya kweli kwenye mitandao kwa ya kijamii, ni mtu ambaye anakuwa anaposti sana. Tumeona pia alienda kwa Harmonize pale Konde Village akapiga picha pale akiwa anacheza basketball nyumbani kwa Harmonize. Nafahamu nyumbani kwake pale kaweka sehemu za kucheza mpira wa hivyo wa basketball. So kiachana hivyo pia ameanza kuonekana gym ambayo Kajala alikuwa anaonekana kule na Harmonize. Sasa hivi sasa Rushaynah anaonekana kule. Je, Harmonize tayari kashaamua kujiweka kwa Rushaynah au ni promotion tu? Unajua hata mambo ya kiki na nini, kuhakikisha watu wanakuwepo kwenye midomo ya watu, yani wanazungumziwa mara kwa mara. Hebu niachie comment yako, wewe unaonaje kwa kile ambacho umekisikia anachokifanya aliyekuwa mke Haji Manara? Utakometisha kinoma noma. Ila kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Sasa kisasa zaidi.